Faria, ni kwamba tangu saa 3 kamili asubuhi timu nzima ya ITV Radio 1 Capital Radio tulikuwa tumetia timu katika ofisi za polisi kanda ya kati maarufu kama Central Police kwa ajili ya kuweza kushuhudia baadhi ya wasanii ambao majina yao yalikuwa yametajwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya, kama ambavyo Watanzania wanajua kwamba hilo lipo, na tukawa tumetia timu hapa. Ni kwamba tangu majira ya saa 3, saa 4, saa 5 mpaka majira ya saa 6 hali ya ulinzi ilikuwa imeimarishwa katika kituo cha kati cha polisi. Ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanaingia hapa walikuwa na kwanza lazima wahojiwe, unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Lakini hata sisi waandishi wa habari tulikuwa tumezuiliwa kuingia katika kituo cha kati. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya kazi zetu katika mazingira ambayo si salama sana, kwa sababu tulikuwa barabarani. Lakini ilipofika majira ya saa 6 za mchana, tunaongea na kamishna kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro ambaye ametuambia kwamba watuhumiwa 112 ambao wanadaiwa kwamba wanahusika na dawa za kulevya wameshikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba watuhumiwa 12 tayari wanafikishwa mahakamani kwa ajili ya kufuata kama ambavyo unajua utaratibu wa vyombo vya sheria. Watuhumiwa 12 wanafikishwa, lakini watuhumiwa 10 ni kwamba wao wenyewe wamekiri kwamba wanatumia dawa za kulevya. Wengine ni kama wasanii, kama ambavyo nimekujuza, wanasema kwamba wanapopanda stejini wanapata stimu, wanapata ile nguvu, hamasa. Kwa hivyo wengine wamekiri, lakini watuhumiwa wawili ambao mmoja anaitwa Wema Sepetu pamoja na Bakari Mchemi, hawa wamekiri na wamekutwa na vidhibitisho kwamba wanatumia vidhibitisho kama misokoto ya bangi. Kwa hivyo nao watafikishwa mahakamani, lakini watarejeshwa tena katika kituo cha kati hapa kwa ajili ya mahojiano na kisha pia watarejeshwa mahakamani. Kwa hivyo sheria itachukua mkondo wake. Kwa wale watuhumiwa 10 ambao nimekutajia hapo awali, ni kwamba hawa wanasemekana kwamba watapewa, kwa wale wanasheria wanajua kuna kitu kinaitwa binding order, watapewa muda wa uangalizi. Ni kwamba wataripoti, wataachwa huru, lakini wataripoti kwa mwezi mmoja, wataripoti mara mbili katika kituo cha kati cha polisi, lakini pia watawekwa chini ya ulinzi, watakuwa wanaangaliwa na jeshi la polisi kwa miaka 2. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Kamanda Sirro ameweza kutujuza. Faria, karibu.
Lakini Sam Mahela, umetuambia awali kulikuwa kuna kuzuiwa kwa waandishi wa habari katika maeneo hayo ya kituo cha polisi hapo makao makuu. Pengine sababu hasa ni nini?
Hatujui, na kama ambavyo siku zote tunafika katika kituo cha kati cha polisi, mara nyingi tunakuja tunafanya shughuli zetu na wanatupa ushirikiano, lakini leo hauwezi kuingia kirahisi. Ilikuwa si kirahisi, watu wanarudishwa na Watanzania wakazi wa jiji Dar es Salaam walikuwa na shanga shanga. Kwa hivyo tulikuwa tunaambiwa kwamba hatuwezi kuingia, na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakiingia hapa kuja kama ambavyo waliambiwa wafike, kama wakina Recho walikuwa wanafika wamevaa mavazi ambayo huwezi kuwatambua, wanajifunika. Kwa hivyo kazi yetu ilikuwa ni ngumu. Tumekaa sana juani kwa takriban zaidi ya saa kadhaa, lakini baadaye alivyofika Kamanda Sirro ndio akatujuza kwamba sasa anataka kuongea na vyombo vya habari. Kwa hivyo na sisi tukaingia ndani na akatujuza kwamba kama jeshi la polisi bado linaendelea na mapambano dhidi ya dawa za kulevya na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukamata watuhumiwa mbalimbali, na watuhumiwa wote walioshikiliwa au waliokuja kwenye mahojiano asilimia kubwa wamekiri. Kwa hivyo Kamanda Sirro amesema kwamba sio kwamba jeshi la polisi limemwonea mtu yeyote, hapana, ni wengi wamekiri, na ndio maana nimewaambia kwamba watuhumiwa 10 wanafikishwa mahakamani, lakini kwa mujibu wa mambo ya kisheria wanasema binding order, watapewa muda wa kuangaliwa miaka 2, lakini pia watakuwa na ripoti. Lakini Wema Sepetu pamoja na mwenzake anaitwa Bakari Mchemi, huyu ni kwamba wamekamatwa na vidhibitisho. Kwa hivyo hawa pia watafikishwa katika vyombo vya mahakamani, lakini pia watafunguliwa mashtaka. Kwa hivyo pengine amesema kwamba siku ya Jumatano atataja orodha ya watuhumiwa 100. Sasa tunasubiri kwamba pengine atuambie Kamanda Sirro kwa ni orodha ya kina nani ambao wanahusika na uuzaji au usambazaji wa dawa za kulevya. Kwako Faria.
Lakini Sam Mahela, taarifa za awali ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao walitakiwa kuripoti polisi na wakafanya hivyo. Kuna wengine ambao wamekamatwa na jeshi la polisi wenyewe, ama wote kwa ujumla walipewa taarifa ya kufika kituo cha polisi wakafanya hivyo?
Na wengi ambao waliambiwa na jeshi la polisi kuripoti wameripoti, na ndio maana nimekuambia kama wakina Recho wamewasili hapa majira ya asubuhi, walikuwa wanawasili wanaogopa vyombo vya habari, lakini wamewasili. Wengine waliripoti tangu Ijumaa wiki iliyopita, wengine Alhamisi, na bado wameendelea kushikiliwa kama Na Wema Sepetu bado wako hapa, nimeona hata mamake yuko hapa. Kwa hivyo ni kwamba Sirro anasema yeye ndiye amefanya mahojiano peke yake na wasanii, ili pengine akiwapa wasaidizi wake watu wanaweza kusema kwamba yeye anaweza kadhania kwamba wameonewa. Kwa hivyo amezungumza nao kiurafiki. Wasanii wengi wamekiri kwamba wanatumia, wengine wanasema wanatumia misukubwangi, wengine wanasema wanatumia hiki. Kwa hivyo nakuta kwamba wengi wamekiri.
Samahela kutoka hapo makao makuu ya polisi jijini Dar es Salaam, na kushukuru sana kwa taarifa hiyo. Basi kwa sasa ni kuache wakati unaendelea kufuatilia zaidi, kama kuna lolote ambalo litajiri utatufahamisha, tuwajuza wasikilizaji wa Radio One Stereo, Capital Radio pamoja na watazamaji wa ITV.
Nakushukuru sana Faria, tuko hapa kwa ajili ya watazamaji wetu na wasikilizaji. Kinachojiri basi tunakileta moja kwa moja na wanakipata. Wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi, wengi walikuwa wanatamani kujua kinachoendelea, tumewajuza. Kwa mengi zaidi, pengine wajiunge nasi katika taarifa zetu za habari usiku au baadaye. Kama kuna chochote